Kuna nadharia inayoaminisha watu kwamba ili ucheze soka la kulipwa kwenye ligi kubwa barani Ulaya kama Uingereza, Italia au Ujerumani, basi ni lazima uwe na umbo kubwa la kuvutia, yaani uwe na maumbo ya wachezaji kama Didier Drogba, Yahya Toure, Thomas Partey na wengineo tunaowajua kutoka nchi za Afrika ya Magharibi. Lakini ukiwa na mwili mdogo mdogo kama ilivyokuwa kwa Mrisho Khalifani Ngassa, hakika walimwengu wanakwambia soka la kulipwa la Uingereza utalisikia kwenye bomba na kulishuhudia kwenye TV tu, eti kwa madai kuwa soka linahitaji wachezaji wenye nguvu kwa ajili ya kushinda physical battle uwanjani. Hii leo nakuletea wachezaji wenye miili midogo waliofanya makubwa pale kwenye ligi ya Uingereza, nikianza na nyota aliyetamba na klabu ya Liverpool, Chelsea, Arsenal na West Ham United, ama wagonga nyundo wa jiji la London, na huyu si mwingine ni YOSSI BENAYOUN, kijana mwenye mwili mdogo, akili kubwa, injinia kutoka Israel aliyetamba Anfield, mtoto wa mwanasoka Dudu Benayoun aliyechezea Hapoel Dimona ya huko Israel. Unaweza kusema maji ilifuata mkondo wake. YOSSI BENAYOUN aliyezaliwa Mei 5 mwaka wa 1980 huko Dimona, Israel. Ndiyo maana jina lake la utani alikuwa akiitwa Dhahabu ama Almasi kutoka Dimona, na alianza maisha yake ya soka utotoni Hapoel Beersheva, kisha akaenda Maccabi Haifa ambako huko alikutana na kocha Avram Grant aliyefanya naye makubwa kwenye ligi ya ndani ya Israel na nje katika michuano ya UEFA Champions League. Benayoun alikuwa ni attacking midfielder na alikuwa pia na uwezo wa kutokea kulia ama kushoto au katikati mwa uwanja. Huyu jamaa ni mchezaji ambaye alikuwa akijituma sana anapokuwa uwanjani. Umbo lake lilikuwa dogo, lakini alikuwa ni mchezaji mwenye kasi na alikuwa ni mkokotaji mzuri wa mpira. Pia alikuwa na miguu yenye macho. Maisha yake ya soka la kulipwa yalianzia pale nchini Hispania katika klabu ya Racing de Santander iliyokuwa inashiriki ligi ya La Liga, kisha akasajiliwa West Ham United Julai 2005 na ndio kwa mara ya kwanza anaenda kucheza katika ligi ya EPL. Wakati huo kocha wa West Ham akiwa ni Alan Pardew. Sasa mkasa wa Benayoun kipindi alivyokwenda West Ham ni kwamba alikutana na nadharia kama niliyokuambia awali, kucheza soka la kulipwa Uingereza inakuhitaji uwe ni mchezaji wa nguvu na mwili mkubwa. Kwa wanaomjua kocha Pardew ni mtu wa maneno sana, hajapishana sana na kocha Jose Mourinho wa Ureno ambaye kwa sasa yuko Fenerbahce ya pale Uturuki. Sasa wakati huo West Ham wamemsajili Benayoun. Pardew alisema, muangalie YOSSI BENAYOUN ni mchezaji mwembamba sana, lakini anastahili pongezi kwa umbo lake, maana kutokana na ujio wake huenda tutakuwa tumempata mrithi wa Teddy Sheringham. Kwa hiyo inabidi awe anakula keki zaidi, akimaanisha ili aongeze umbo lake. Hapa nitakumbushia kile kisanga alichokutana nacho Ankoli Mrisho Khalifani Ngassa, na yeye kipindi ameenda kwa majaribio pale West Ham United kwa gonga nyundo, eti walivyoona umbo lake kama la YOSSI BENAYOUN alipewa kuku watatu akashindwa kumaliza, wakasema basi rudi kwanza ukajifunze kula kuku watatu kwa mlo mmoja ili uweze kuongeza mwili na kilo, ndio urejee tena. Wakati huo umri unakwenda. Na waza tu hii ofa angekutana nayo mnyaro mmoja kutoka Njombe au Iringa, sidhani kama angeshindwa kupita na hao kuku watatu. Basi tuachane na hayo. Lakini baada ya mwisho wa msimu Benayoun hakuwa anakula keki kwa wingi na pia hakuwa mrithi wa Teddy Sheringham, lakini aliweza kuwashangaza watu, japo alikuwa na umbo dogo, lakini aliweza kucheza kwa kiwango cha juu. Na Mei 2006 Benayoun aliwafikisha West Ham katika fainali ya kombe la FA waliocheza dhidi ya klabu ya Liverpool katika uwanja wa Cardiff na wakapoteza kwa mikwaju ya penalty. 13 Julai 2007 akiwa na Ryan Babel walitambulishwa pamoja pale Liverpool kwa majogoo wa Anfield wakiwa chini ya kocha Muhispania Rafael Benitez. Benayoun akakabidhiwa jezi nambari 11 ambapo hapa alifanya mabalaa makubwa katika historia yake ya soka akiwa hapo Liverpool. Itakumbukwa kuwa katika msimu wake uliofuata baada ya kuondoka kwa Peter Crouch kwenda Portsmouth, aliomba apewe jezi nambari 15 aliyopendelea kuvaa badala ya nambari 11 aliyopewa, kwa sababu hiyo ni jezi aliyovaa akiwa na Hapoel Beersheva, Maccabi Haifa, Racing de Santander, West Ham United na timu yake ya taifa ya Israel. Kwa hiyo ilikuwa ni nambari yake ya bahati. Benayoun ndiye mchezaji wa kwanza katika historia ya English Premier League kufunga hat-trick katika mashindano matatu tofauti ikiwemo Premier League, FA Cup na UEFA Champions League katika mchezo wa Liverpool dhidi ya Besiktas, mchezo uliochezwa Istanbul, Uturuki wakati huo. Licha ya kwamba alikuwa ni mchezaji wa kimo cha kawaida sana, lakini alikuwa hodari sana pia wa kufunga magoli ya vichwa, ambapo itakumbukwa 25 Februari 2009 Benayoun alifunga goli la kichwa kupitia mpira wa kutenga uliopigwa na Fabio Aurelio kwenye dakika ya 82 dhidi ya timu ya Real Madrid pale katika uwanja wa Santiago Bernabeu katika mashindano ya UEFA Champions League raundi ya 16 na kuwapa ushindi Liverpool wa goli 1-0 ugenini, na ikawa ndiyo kwa mara ya kwanza Liverpool kupata ushindi ugenini dhidi ya Real Madrid katika uwanja wake wa Santiago Bernabeu tarehe 2 Julai 2010 pale kwa watoto wa darajani Chelsea, wenyewe wanajiita The Blues. Na kisha baadaye alienda kwa washika mitutu kwa mkopo Arsenal the Gunners, akarudi tena West Ham, Queen Park Rangers na akarejea kwao Israel kucheza soka kwenye vilabu vya Maccabi Haifa, Maccabi Tel Aviv, Beitar Jerusalem, Maccabi Petah Tikva na akastaafu rasmi soka Aprili 2019. Katika timu yake ya taifa ya Israel anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi 102 na kuwa mchezaji wa tatu kwa kufunga magoli mengi 24 katika michuano ya kimataifa na jezi ya timu ya taifa ya Israel. Huyo ndiyo YOSSI BENAYOUN, mwanasoka mwenye mwili mdogo akili kubwa, ambaye kwa sasa anashikilia nafasi ya Sporting Director katika klabu yake ya Beitar Jerusalem, ambayo ilikuwa ni klabu yake ya mwisho aliyostafia soka huko Israel. Imeandaliwa na kusomwa kwako nami Shalom Lazaro, muhandisi wa soka.